Kwa majina naitwa Jackson Simon Bida, mkazi wa hapa hapa Morogoro.
Hebu tuambie nini ambacho umeshuhudia.
Halo, yani kuna wakati mwingine tunashindwa hata kuongea, ila sema inabidi tujikaze tu ili tuongee. Hii bana ni ajali mbaya sana. Jamaa anaonekana alitoka njia ya Dar es Salaam alikuwa anaenda hivyo. Sasa sijajua kwa upande wake kwenye masuala ya udereva ni alikuwa anasinzia ama gari imekataa. Maana hatuwezi kuweka maximum moja kwa moja kwamba alikuwa anasinzia. Unajua masuala ya magari ni masuala ya kiufundi zaidi. Huwezi jua ilimkataa katika njia gani, lakini huyo mwenzie kama mnavyoona kajitahidi kumkwepa sana, ile imeshindikana, hatimaye ajali imetokea. Ni ajali mbaya sana ya kusikitisha. Changamoto kubwa ni huyu dereva aliyetoka Dar es Salaam kwenda hivi, ndio changamoto, kwa sababu kama mnavyoona yeye kahama kwenye upande wake, kahamia kwenye upande wa mwenzie, na mwenzie kajitahidi kumkwepa sana, yaani naweza nikasema kamkwepa kwa kiasi kikubwa sana, ila ndio hivyo tayari mipango ya Mungu, ajali ilishapangwa itokee, imetokea. Lakini nahisi chanzo inawezekana akawa alikuwa anasinzia, maana hawa ndugu zetu nao wanaenda safari ndefu, wanachoka sana.
Ushauri wako sasa?
Ushauri wangu mimi naomba tuwe makini, na kama inawezekana, nilikuwa naomba serikali ijaribu kuweka mikakati rasmi, hata hawa magari makubwa ikiwezekana wawe madereva wawili. Unajua mabasi tunavyojua ya Dar Mwanza, Dar Bukoba, Dar wapi, yanakuwa na madereva wawili, ambapo akichoka anachukua dereva namba 2 anamsaidia mwenzie. Lakini hawa wa malori anaanza kuanzia Dar es Salaam mpaka Kongo, imagine kuna kilomita ngapi anaendesha yeye mwenyewe peke yake akiwa dereva. Sasa kuna wakati wanachoka kama
Mimi bana anaitwa Michael Eliakim Mole, ya zangu Arusha. Mimi kitu nilicho changamoto nilichokiona hapa, makosa inatoka sana kwa upande wa madereva. Kwa maana nilivyoangalia barabara hapa na hii ajali ilivyotokea, ilikuwa hapa inakataza kabisa usiipate, lakini mshikaji kalazimisha ndio yakatokea. Na vile vile mimi naona tena changamoto ambayo imetokea hapa, naona barabara nyembamba. Serikali ingejitahidi tu hapa watanui barabara ambazo zinaingia katikati ya mji ziwe zinatanuka ili kuepukana na msongamano. Kwa maana mpaka leo hii ajali imetokea hapa, kwa maana hii ajali mimi nimefika hapa saa 8 na madakika, lakini mpaka sasa hivi naona ndio mshikaji katolewa hapa. Kwa hiyo changamoto ambayo iko hapa kubwa sana, barabara ambazo zinaingia katikati ya mji zitanuliwe ili nafasi zitoke, na madereva sana sana wawe makini wakati wanaingia katikati ya mji, kwa maana hapa inaonekana jamaa ilikuwa yuko spidi sana. Jamaa akajitahidi kumkwepa huo upande wa pili, lakini imeshindikana. Kuona sasa matokeo yaliyotokea. Kwa hiyo mimi naona tu madereva wawe makini sana barabarani.
Kwa jina naitwa mratibu msaidizi wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Morogoro. Mnamo majira ya saa 8:05 tumepata taarifa ya magari mawili kugongana katika maeneo ya Matumbani karibu na sheli ya Afro Oil. Tumetoka kituoni na kufika eneo la tukio na kweli tumekuta magari hayo mawili yamegongana, semi moja ikitokea Dar es Salaam na moja ikitokea Iringa. Lakini majeruhi mmoja ndio alikuwa amenasa. Tumefanya jitihada za kumnasua mpaka wakati huu ameweza kutolewa akiwa salama. Tumewakabidhi wenzetu wa ambulance kwa ajili ya kumpeleka hospitali ya mkoa kwa ajili ya matibabu na uchunguzi zaidi.
Ndugu waandishi, kama mnavyoona ni ajali ya magari mawili ya mizigo haya yamegongana. Gari namba T 675 EMI na tela lake namba T 117 EFE limegongana na gari namba T 308 EEG likiwa na tela namba T 350 E. Kwa ufupi ni kwamba hili gari namba T 675 EMI lilikuwa linatokea njia ya Dar es Salaam, linakwenda huko uelekeo wa Morogoro na lenzake linatoka Morogoro kwenda Dar es Salaam. Huyu namba T 300 namba T 675 ameacha njia akahamia upande wa mwenzake. Mwenzake amejitahidi kumkwepa, lakini ndio kama ilivyoona akaenda akamgonga ubavuni. Na alikuwa amebeba vioo ndio vimepita barabarani, tukafanya jitihada za kuweza kuviondoa. Kuna majeruhi mmoja, kwa maana dereva wa hili gari namba T 675 EMI, yeye ameumia miguuni na amepelekwa hospitali ya rufaa pale kwa ajili ya matibabu. Lakini vinginevyo.
Magari mengine tumebadilisha njia, katika njia mbadala, na tunajitahidi sasa kuondoa hivi vioo vilivyopo kwenye barabara kusudi barabara iweze kupita. Baada ya muda mfupi tutaweza kufungua barabara.